Ni kwamba kampuni ya Magic Builders International imeamua katika hii vita ya wewe Leonardo pamoja na Ndaro, wao wataweka 25 million, milioni 25. Na tunaizungumza wazi kwa sababu hatutaki baadaye kuwa na maneno maneno mengi. Na katika milioni 25 sisi kama 7 Media, kama kampuni, tutachukua milioni 10. Kati yenu nyinyi wawili, mmoja atakayeshinda atachukua milioni 10, yule ambaye atashindwa au siku hiyo hataamka vizuri atachukua milioni 5.
Mtaje tu jina.
Kwa milioni 25 itakuwa imegawanyika katika mfumo huo. Kampuni iliyoandaa itachukua 10, nyie kama watu ambao mnaenda kwenye shindano pale tutaangalia vibe, mtu mwenye ambaye ataamka vizuri siku hiyo, maana siamini kama kuna mmoja atashindwa. Naamini kuna mmoja ataamka vizuri, mwingine hataamka vizuri zaidi.
Baba Levo, sikia wewe nikwambie kitu kimoja.
Au mwingine hataamka kabisa.
Ngoja mimi niongee kitu kimoja, sawa? Mimi ulivyoniambia nije hapa, sawa? Nimekuja kwa sababu hii ni kampuni nafanya nayo kazi ya Magic Builders.
Magic Builders, sawa.
Ndio. Nimekuja kwa niaba hiyo.
Yeah.
Sasa kama mnaingiza habari za hiyo issue, sikatai, sawa? Mnaona maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni. Tufanye kitu kimoja. Kama wanaweka hiyo hela, waweke. Mimi kwako napajua nitakuja tusainiwe mkataba.
Utasaini mkataba gani? Tulia basi.
Mimi sitaki kuongea sana sasa hivi.
Kimbia ni.
Yaani mimi nisikia.
Mbona kimbia? Tulia Ndaro.
So mimi nakimbia.
Ndaro, mbona kama wewe, mbona kama una wasiwasi mdogo wangu? Hivi unajua mdogo wangu mimi ninavyokuamini, nimepambana na wabunge kukutetea.
Yaani
Uko unakimbia press.
mimi sikimbii place. Mimi ndio maana nimelizia, nimekubali.
Umekubali kusaini.
Sawa, kama wanaweka hiyo hela waweke. So wanachotaka ni show.
Wanaweka na mgao nimeusema wazi kwa sababu nawajua. Baadaye itakuja kuleta kelele kuonekana oh, Baba Levo kachukua hela yetu milioni ni 25. Mimi kama kampuni nachukua milioni 10, milioni 15 inabakia kwa ajili yenu nyie. Na kwa sababu lazima tutapata mtu ambaye amefanya vizuri zaidi. Aliyefanya vizuri atachukua milioni 10, ambaye hakuamka vizuri atachukua milioni 5. Kwa hakuna ambaye hatopata hela kati yenu. So hao ni Magic Builders International. Yes, yeah. Yeah. Hichi ni kwa wewe unajenga. Naomba Leonardo simama hapa na Ndaro. Tunyanyue hapa.
Hii tusikuzuie usije ukasuffocate.
Mzuie tu.
Bwana, hichi ni kigunia cha Magic Builders International ambacho kitaingia mtaani kuanzia leo kwa lengo la mashabiki ambao wanawakubali Ndaro na Leonardo, lakini pia watu wanaojenga, mafundi. Umesikia kuna zawadi kubwa ya pikipiki ambayo ndio kubwa zaidi, lakini kuna put kwa wale ambao wanauza bidhaa za Magic Builders International. Kuna unaweza ukajikuta kwenye mtaji wako unaongezewa begi au mifuko 100 ya white skim wall put, na unaweza kuongezewa mtaji wa mifuko 50 kama unajenga, una maana haununui tena, unatumia hizi kwa ajili ya kumalizia ujenzi wako. Lakini kama alivyosema, pamoja na bags 20, lakini kuna bags 10, lakini kuna pesa taslim kuanzia 2000, 5000, 50,000 na 100,000. Kwa tajiri, anza kudumkiza vikunje hivyo, udumkize humu ili wajue kama vimo. Wao wakawi kusema oh hawakuweka. Sasa ukija kuokota 2000 usipookota pikipiki, ina maana ni bahati yako ni mbaya. Leonardo, shika hapa, fungua tajiri adumkize. Haya, imedumkizwa pikipiki, zimedumkizwa bags 10 kutoka Magic Builders International. Jamani, kigunia kinakuja mtaani kwako. Follow page ya Magic Builders International, maana ndio masharti ya kushinda. And then baada ya hapo utapata nafasi ya kuingiza mkono kwenye kigunia hichi na uone je, umeshinda ni nini unachoshinda mbele yako. Ndio maana tunakuambia kwamba Magic Builders nje ya kufanya biashara, lakini pia wanatoa huduma ya kuwasaidia Watanzania kuweza kupata riski. Umeona bana? Shukuru sana kiongozi wangu. Nashukuru sana na vijana, ni kazi yenu kwenda kujipanga. Maana yake siku hiyo nyinyi mnajifanyaga ni ndugu, wewe ndugu utakufa. Najua hela ndugu zinaua undugu. Hela. Pikipiki jamani. Pikipiki inadumkizwa. I'm so happy to see this. Nina furaha kubwa sana kuangalia hii. Magic Builders ni kampuni ambayo nimefanya nayo kazi kwa muda mrefu sana. So kunisupport au kusupport vipaji ndio moja kati ya lengo lao. Moja ya goals zao ni kusupport vipaji vya watu ambao wana uwezo. Mzigo wote uko humu. Tukutane mtaani. Naitwa Baba P na kigunia kutoka Magic Builders International. Wa follow leo kupitia Instagram page yao Magic Builders International. Nashukuru sana.